Wekisi. Wewe. Iki nini?
Makalio.
Unasemaje mbwa?
Kondomu.
Okay, kondomu. Na mbona sasa iko moja? Mbili ziko wapi?
Zimetumika.
Yaani matumizi yake umetumiwa wewe au umemtumia mtu?
Mchumba wangu yuko njiani anakuja hapa. Kwa nachotaka kufanya tu mazingira hapa tumalize.
Hivi ndugu yangu wewe unanichukuliaje? Hivi kwa unanigongia kumbe kisa mademu wako? Kaka, juzi nimekuachia chumba, mademu watatu umeingiza ndani huko. Hivi nataka mwenye nyumba nipe notice. Eh? Mpaka majirani wangu wamelalamika, yani chumba changu kama guest. Kaka, mbona upunguzi? Kila siku mademu unabadilisha mara nani mara nani. Mbona ubadiliki ndugu yangu?
Sio hivyo, wewe ni ndugu yangu, tumetoka mbali. Kunisaidia kidogo hapo nashindwa.
Huo muda ambao unakuwa na mademu, kwani usitafute kazi ukapanga chumba chako? Kwa kweli mimi nimechoka. Naomba nikapumzike leo, nimechoka sana. Naomba nikapumzike.
Mambo mzima, umependeza.
Poa, mzima? Asante, hata umependeza.
Eti unaitwa nani?
Naitwa Beatrice.
Oh, Beatrice. Ni mrembo sana kama jina lako lilivyo.
Asante. Mzigo wako hapo.
Okay.
Vipi?
Nikuulize wewe vipi?
Mtaalamu yule ana wageni halafu hayuko sawa, kwa hiyo chochote tuseme paka kalala jikoni.
Atalala sana jikoni.
Asante sana.
Usijali. Vitu vyako vyote vimetimia.
Yeah. Ila kwa watoto wa 2000 kumpata mtu mwenye roho kama ya kwako ni wachache sana. Lakini uliwezaje kunitafuta kwenye simu?
Kipindi nakuta hiyo wallet, nilipofika nyumbani nikaanza kuchunguza. Nikakutana na business card yako.
Oh.
Nikaangalia nikaona namba zako, nikaona sio mbaya nikutafute.
Una akili sana.
Kawaida.
Unaonekana msomi sana, una brain.
Kwani Kisi? Wewe huwezi kuponga?
Hii sio sehemu ya kuongea haya.
Nikaongelea pichoni.
Kwa unanifokea.
Mimi naongelea kistaarabu tu.
Basi tuondoke.
Una akili sana.
Usijali, ni mambo ya kawaida.
Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki kwa hicho.
Kwa ndio hivyo kakaangu, mimi naomba nikuache maana nina haraka kidogo.
Okay, kabla hujaondoka, ile namba ulikuwa umenicheki ni ya kwako au?
Ndio namba yangu ndio.
Basi nishaisave.
Aya, shukrani.
Haya, tawasiliana.
Aya.
Mtoto ana nyashi. English figure.
Nimeona bora nikuite hapa, kuna kitu nataka nikwambie.
Ni gani?
Ni kuhusu ile swala la mambo mtaalamu. Kuhusu chumba.
Kimekuweje?
Juzi kanifuata saloni kwangu pale. Kaniambia nipe 500,000 tu ili tuachie kila kitu.
Naoma mweje.
Mimi sina maamuzi. Ndio maana nakufikishia wewe.
Safi. Fresh.
Nimalize.
Sasa hivi ni saa ngapi?
Saa 1.
Saa 1 eh? Umetoka nyumbani saa ngapi? Ulikuwa wapi?
Nilitoka kidogo.
Mimi nimetoka kazini saa 9:30. Nimeshushwa, nimeingia hapa nakuta vululu vululu ndani. Umepika?
Hapana kaka.
Hapana eh? Umefanya usafi leo hapa ndani kweli?
Hapana.
Uko serious? Kuna mfanyakazi hapa ndani? Au tutafute mfanyakazi tulete hapa ndani kwa ajili ya kazi za hapa nyumbani? Haya, mtoto Amina naye anasema alikukuta huko. Ni guest gani mlienda?
Poa. Acha niende sawa.
Basi vipi hiyo, vipi unaondokaje?
Kuhusu nini?
Sijala alafu sielewi yani. Sina kitu chochote mfukoni.
Hapa sina keshi. Nitakutumia kwenye simu baadaye.
Ndio utume sasa on time, sio na mbili. Sije nikashinda kupokea simu zako kanaona mbaya.
Guest?
Umekuta unaenda guest na mwanamume. Ni guest gani mlienda?
Kaka, mimi sijaenda guest.
B. Nataka uniambie huyo mwanamume ni nani?
Kaka, ukweli mimi sijaenda guest.
B, naona tunakuwa kama hatuelewani sasa. Wewe mwanamume ni nani?
Basi kaka, nakwambia haki ya Mungu mimi sijaenda guest. Ila nilitoka tu kidogo kwenda kumwangalia rafiki yangu anaumwa.
Nisikize ndugu yangu. Fanya mpango tuondoke. Huu mchezo ushakukataa leo.
Wewe vipi wewe? Mimi mtafutaji, kwenye kutafuta kuna kupata na kukosa. Ya mwisho hii.
Ah, twende. Nisikilize sasa. Chagua huyo.
Yupi?
Simba.
Nikikosa.
B, unatakiwa ujue kitu kinachoendelea humu ndani. Wazazi wameondoka, wametuacha katika mazingira ya dini hapa. Sijui unanielewa? Sasa unavyoonekana katika tabia za ajabu ajabu hapa mtaani, imagine wazazi huko walipo wanakuchukulia vipi? Au unadhani hawaoni?
Umeona? Umeona? Achana huu mchezo. Twenzetu nyumbani.
Maana ameliwa au unacheza?
Mimi naondoka basi. Unakuja kukata kufungwa huyo.
Wewe mrembo. Hebu nipe NS hapa nikate.
Kwa hiyo mzee mwenzangu hapo, kwa hiyo ukishamaliza hapo tena ushamla.
Lakini sio kazi nyepesi.
Ah.
Ndiyo poa.
Kuzungusha zungusha tu mwanangu humu tu.
Kuna kujitoboa na sindano.
Awe kiboko.
Habari zenu?
Safi.
Haya, Kisuruti uko wapi?
Sijui niseme.
Ushaanza kujishikashika tayari.
Bwana mimi ngoja nikuambie ukweli. Maana friji langu mimi haligandishi.
Bi mdogo wangu.
Abe kaka.
Kuna jambo nataka tulijadili leo hapa. Sawa?
Sawa.
Nimekaa nimefikiria hapa, nikaona tupate ufumbuzi wa jambo lako wewe. B, wewe umekuwa ni mtu wa kuzurura zurura sana hapa mtaani. Tunakosa heshima hii nyumba kwa sababu ya B. Kila sehemu ni B, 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 imekuwa ni B sasa. Sasa naona hii kuikatisha, naomba utafute kazi, au kama huwezi kutafuta kazi useme nikutafutie kazi. Sawa?
Kaka, mimi akili ya biashara hata sina.
Sijasema biashara, nimesema kazi.
Hata hiyo kazi kaka mimi siwezi. Yaani kila siku hapo tuko naletewa lawama. Kazi mimi siwezi. Ndoa ndo naiweza. Hapo cha msingi labda
tena hata chembe aligandishi. Huyo mumeo unayemuita wewe mumeo, kuna watu huko wanamuita bosi.
Wewe.
Na ukifanya masiala utamkuta narudi na boxer. Maana ipo huko kwenye kamari huko.
Kwa ina maana katoka kazini kaenda kucheza kamari, si ndio?
Ha? Hasa kufanishe wewe. Tena wanamlamba, kwa hiyo hapo kaa vizuri. Wale madada kule wale wahudumu wale. Wale ndio wanamvuta vuta wanamvuta vuta muda wote.
Umeanza eh? Umeshasema yupo kwenye kamari inatosha. Mambo ya wahudumu mimi yananusu nini?
Sasa Ladiva, vipi lile jibu langu?
Kwenye swali gani?
Ah, si lile nilokutongoza tongoza. Ah, fonyo hilo. Ah! Nimepenya mpaka kumoyo hilo. Oya mwanangu, namkubali yule. Ah, sema ndio hivyo tu mwanangu. Ah, si umemuona alivyonilia alivyonifanyia ile fonyo? Ah, nimelizika mwenzio.
Yaani maajabu kweli. Yaani wewe ndio unaiweza.
Ndio.
Haya, mwanamume gani huyo anaweza kuja kuoa wewe cha kutembea mitaani kweli? Hao wanaume wamekosa wanawake kweli? Humu ndani mimi sitaki vikao kila siku kama bungeni. Sawa? Hiyo ndoa unataka kuniletea hapa nyumbani itaniletea shida mimi na kazi nyingi mdogo wangu. Sawa? Kwa hiyo naomba tujadili jambo la biashara au jambo la kazi. Jambo la ndoa naomba hilo uachane nalo.
Kaka wanafanya masiara. Mimi mwenzako nataka ndoa ila kazi yaka.
Bi, wewe bado mdogo hapo kwa hii kari yako kutembea tembea mitaani sio jambo sahihi kwa wakati huu. Sawa? Naomba tuongelee jambo la kazi. Sawa mdogo wangu?
Je, napenda sauti yako?
Sure.
Eh. Hebu ongea kidogo nikusikie.
Ndadiva.
Hapo umekuwa
Kweli?
Afu nimemisi uniimbie.
Unataka nikuimbie? Serious? Otimbi na timbilio.
Sasa bwana naomba naige.
Naimba.
Afu kuna kitu nimewaza.
Kitu gani?
Unajua sipendi kudharauliwa. Napenda heshima yako. Napenda kupita mtaani watu wakuheshimu. Wakuone kama unaona dhahabu. Kwa sababu unapotoka tu ni salama. Unajua hilo? Na heshima yako inatokana na kazi. Ukipata tu kazi, kila kitu kitakuwa sawa. Sio unavyozunguka zunguka mara kijiweni, mara unaenda kukaa sehemu gani. Wewe una formula maalum inakuwa ina picha nzuri kwa kiukweli.
Mimi roho wangu wa mapenzi sio kuhangaika hangaika, ni kazi sijui nini. No. Please. Mimi sipendi books yani.
Sawa, najua.
Sisi kwetu mamwinyi yani hatujazoea karaha. Sawa. Hatujaletwa duniani tuteseke, tumeletwa duniani tu enjoy. To spoil.
Kaka bana, niko chini na hayo. Mimi nilikuwa naomba ruhusa nitoke kidogo
Utoke? Kishaanza kiguu tena hapo. Haya wapi?
kwa rafiki yangu tu kaka wa kiume.
Wa kike wa kiume? Wa kiume? Bi chunga, hakuna rafiki wa kike na wa kiume katika hii dunia sasa hivi. Ni uongo na ni unafiki. Huu ni urafiki wa kuku na binadamu. Hamna urafiki huo. Siku yoyote kuku ataliwa tu na binadamu, si ndio eh? Ushakuwa mtu mzima, naomba jichunge na mambo yako, sawa eh?
Sawa kaka.
Naomba usichelewe kurudi hapa nyumbani.
Unaelewa?
Ni kweli, lakini mtoto wa kiume unapofikia hatua inabidi uwe na balance, hata na akiba ndani, unapata shilingi 10 una. Kesho na kesho kutwa unakuja kupata tatizo mimi. Utamwangalia nani wewe?
Mambo ya kesho ni ya kesho, si tuangalie leo.
Hamna. Hamna, ya Mungu mengi. Mimi nimeona hivi, nikutafutie kazi. Ukishapata kazi, kila kitu kitakuwa sawa. Tuonyeshe maendeleo yetu, tufanye mpango wetu. Mimi nataka tujenge.
Hiyo kazi unaonitafutia wana hela ya kueleweka,
Bila shaka nina imani hapa ndo kwenye familia ya Mzee Kibula.
Haswa, karibu sana.
Nashukuru sana.
Ndio.
Kwa majina naitwa Ustadh Habibu Amani Habibu.
Ndio, karibu.
Ninatokea mtaa wa tatu kutoka hapa.
Ndio.
Nimeleta taarifa njema kwenye familia yako.
Inshallah, karibu sana.
Asante sana. Kijana wetu ameona ua waridi katika familia yenu, na tukaona ni jambo la kheri kuliko kufanya zina au kufanya jambo lolote ambalo litakuwa kinyume na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Tukaona ni vyema tulete posa kwa ajili ya binti yenu.
Alhamdulillah. Ndio.
Kwa hiyo bila kuchelewesha muda,
Asante sana bwana.
sasa basi mimi naona kwa sababu nishaleta hiyo barua,
Hela ipo.
lakini nauli utakuwa unatoa wewe, maana mimi na mambo mengi ya kufanya.
Jamani.
Sawa.
Sasa nauli natoa mimi. Hela ya kula natoa mimi. Ila sasa mshahara utakaopata mwisho wa mwezi umeweka pale, tunagawa ile akiba, ile malazi, ile chakula,
Hebu sikia wewe, wanaume tuna mambo mengi yani. Sawa, mimi na mambo mengi, mshahara wangu uache. Sawa.
Wewe acha hizo mbanga. Kama una mambo mengine sawa, hebu geuke. Hiki nini hiki? Nini? Kama hutaki nikubusu au
Kinini kile?
wewe subiri.
Ndugu wangu,
Abe kaka.
kuna taarifa njema zimetufikia kwenye nyumba yetu.
Taarifa gani tena hizo kaka?
Zinakuhusu wewe.
Mimi?
Ndio.
Aya, niambie.
Kuna barua imeletwa na kijana mmoja hapa ya kwako wewe, ya posa lakini.
Barua?
Ndio.
Kaka, upo serious ama unanitania?
Siko na masiara na wewe mdogo wangu.
Ni kijana gani huyo kaka?
Kuna kijana anaitwa Shila Ngusa, sijui unafahamu?
Shila. Ah, nishampata kaka.
Sio kumpata, unamfahamu?
Namfahamu kaka.
Mnafahamiana naye kivipi?
Miongoni mwa wanawake 100 wazuri duniani, jina lako halikosekani. Hakika Mwenyezi Mungu amejua kukuumba. Ah, vipi kuhusu ile jibu langu?
Kwa mtihani upi ambao unanipa nikupe majibu?
Si nilikutongoza?
Nikikuuliza kabila gani nitakuwa nakukosea. Hivi unamkumbuka mwalimu wako wa Kiswahili alikuwa anaitwa nani?
Hapana, simkumbuki.
Hata jina lake?
Hapana, sikumbuki chochote.
Sawa sawa. Ndio maana sio muelewa mpaka leo. Kwa sababu ulikuwa uelewi shuleni mpaka kwenye maisha ya kawaida. Ni mara ngapi unanisimamisha mimi hapa?
Mara nyingi.
Okay, unavyonisimamisha wewe na kujibu nini?
Hapana.
Leo ni jeuri, si ndio?
Naomba unisikilize. Mimi naomba unipe nafasi hata kidogo. Unajua Wasukuma tumejaliwa kupenda, yaani tunajua kupenda. Mimi nina hisia za dhati. Mimi sio wale wanaume ambao wanatamani, yaani kesho kesho kutwa wamekubwaga.
Kiasi kaka, ni tulikutana huko barabarani.
Okay. Basi nashukuru kama mnafahamiana, maana itanipa hata mimi urahisi pia.
Kwa hiyo kaka, hiyo ndoa inafungwa lini?
Kabla ya ndoa nataka nifahamu umekubali kuolewa naye au la.
Mimi kaka nipo tayari hata leo.
Basi hilo ndio jibu nilikuwa nalitaka ili nijue narudisha vipi majibu yake.
Sawa, mimi nimekubali, nipo tayari.
Sawa, wewe nenda kaendelee na shughuli zako tu, wala usijali.
Mimi hata tusipokutana kimwili mpaka siku ya ndoa nipo tayari kwa hilo. Yaani chochote utakachokiamua mimi nipo tayari.
Wewe utakuwa na hisia na mimi, lakini mimi siwezi kuwa na hisia na wewe. Hizo hisia ambazo unaziona wewe kwako ni muhimu, na kwangu ziko hivyo ni muhimu vile vile kwangu. Kwa hiyo hisia zako baki nazo wewe, zangu niachie mwenyewe, usiniforce. Yaani kiufupi usinilazimishe. Mapenzi hayalazimishwi. Kwani wanawake wengine hamna?
Wanawake wapo wengi ila moyo tatizo.
Hivi wewe Shila, nipite na Kigoma, Mabenibati au nini, au nichukue lile tangazo niweze kupita na PA mitaani natangaza jamani simpendi Shila, ndio utanielewa. Kwa hiyo ukajitahidi kabisa mwenyewe ukaenda saluni, ukashevu vizuri, ukavaa nipake ya Super Black nenda kwa Ladiva. Ukaona haitoshi, ukaenda kufungua shangazi kaja yako, ukatoa t-shirt yako ya Valentine, ukala buti yako jeupe ya nyekundu nyekundu kwa sababu ya ishara ya upendo, ili uje kwangu umechina. Hii ndio mara ya kwanza na mara ya mwisho. Utakaponiona popote na kazia, utakaponiona popote, naomba unione kama kinyesi, tema mate pembeni, nyoosha safari zako. Usinizoee.
Ladiva.
Ah, Beatrice, hii yote nimefanya kwa ajili yako. This is my thing. Ukinitumbuiza vizuri nitafanya vikubwa zaidi ya hivi.
Sio mbaya sana. Naona umejitahidi kuwekeza
Sure.
kiasi, lakini na pia ukae kukumbuka hizi mali zote humu ndani ni za kwako, sio za kwangu mimi. Mimi ninachoangalia ni pesa.
Ah, unajua tokea nimekufahamu nimepata sababu ya kwa nini naishi. Mwanzo nilikuwa naishi ila sijui kwa nini naishi. Lakini saizi na kila sababu ya kupambania uhai ili kuendelea kuwa na wewe. Kuna muda nawaza na ikitokea nimekufa, nitaenda mbinguni, nitamwomba malaika aliandike jina lako kwenye jiwe la dhahabu, kila atafika pale ajue namna gani kwa nakupenda.
Mimi sihitaji maneno mengi sana, ninachohitaji ni pesa. Pesa ndio inaongea kila kitu.
Unachosema ni sahihi, mwanamke mrembo kama wewe unatakiwa uhudumiwe.
Ili uzuri wako usipotee, usifubae. Unajua ni mrembo sana zaidi ya hapa, you deserve kuwa hivyo, unatakiwa upate moa. Kwa atakuwa ni mwanaume mpumbavu asiokuwa na akili mbaya na sita kukuhudumia mwanamke mrembo kama wewe. Kwanza mrembo, alafu mshwiti, yani mtamu kinoma.
Unaongea sana. Mimi nadhani pesa ndio inaongea vyote.
Kiss me.
Ongeza pesa.
Kwa hapa ni mchezo wa pesa.
Yeah, watoto 2000 tunaangalia pesa. Pesa ndio kila kitu kwetu.
Ah, okay.
Hivi unajua kwamba kuna huduma ya gesi?
Ndio ipo.
Sijakupa vyote. Ongeza pesa.
Kama shilingi ngapi?
Kama 500,000 hivi.
Wewe binti wewe. Okay. Unaponishika bwana nisisimua sasa kama simu za Kichina.
Ha? Wekisi. Wewe. Iki nini?
Makalio.
Unasemaje mbwa?
Kondomu.
Okay, kondomu. Na mbona sasa iko moja? Mbili ziko wapi?
Zimetumika.
Yaani matumizi yake umetumiwa wewe au umemtumia mtu?
Zimetumiwa kwa mwanamke.
Kirahisi rahisi tu.
Sasa unataka nikwambieje?
Hivi mbona ni mshenzi? Eh? Kwani wewe kipi ambacho uliziki kwangu?
Hata babako mzazi aliziki na mwanamke mmoja.
Koma mbwa wewe, unaongea kitu gani leo utakataka gani sasa hivi hapa?
Wewe shukuru na kuheshimu tu.
Sasa ungekuwa unaheshimu, ungekuwa unaniheshimu kweli wewe, ungekuwa unaniheshimu mimi. Ungeweka takataka zako kwenye mifuko ya suruali zako.
Nimejisahau.
Wewe mshenzi nini? Hii bahati mbaya ni upuuzi ambao unanifanyia mimi sasa hivi hapa.
Vunga basi.
Nifunge kitu gani? Nataka nimwamini nani wewe? Eh? Nakulisha, unavaa. Lolote unataka kulifanya unafanya kwa wakati. Unataka nikufanye nini?
Wewe unapenda kuchill with the big boys.
Acha kuongea upumbavu wewe. Kwa big boy gani uko nao wewe?
Nitakupiga.
Koma mara moja wewe. Yaani umpige mtu ambaye anakusababisha tumbo lako lijae. Nipige kama unaweza kunipiga mimi mshenzi wewe. Utaenda kula dampo au? Yaani hela zangu ambazo nazitoa mimi, unaenda kuoga malaya zako huko kufanya kwa tabia za kijinga kijinga mimi hapa. Wewe.
Kuona nisimanga.
Nakwambia, sikusimangi. Nakwambia, si hujui kutafuta. Yaani nakutafutia mimi, napoteza muda wangu, napoteza akili zangu. Mwisho wa siku ndio unifanyia mambo ya kipumbavu kama hayo. Sawa.
Wewe fua hizo nguo umalize ukapike. Nguo yangu.
Sorry, sorry.
Pole. Afadhali nimekuona meno haya. Maana nimekutafuta kwa muda mrefu sana bila matumaini yoyote. Najua unifahamu, lakini nimekuja kwako na ujumbe mmoja. Sorry. Kifua hiki.
Pole.
Na ujumbe mmoja. Nimepata taarifa kuwa unakaa na Radiva.
Yeah.
Radiva ni mwanamke mzuri sana. Radiva ni mwanamke mwenye upendo. Radiva ni mwanamke mwenye huruma. Radiva si mtu tu mwenye jinsia ya kike bali ni mwanamke. Mwanamke thabiti thabiti kweli. Radiva nimemuumiza sana. Radiva nimemsababishia majeraha mengi sana. Majeraha ambayo kukuelezea hayatoshi tu. Majeraha ambayo nimemsababishia Radiva ni sawasawa na mtu akachukua mkuki akaukita katikati ya moyo. Unajua maumivu yake.
Maumivu yake ni makali sana. Kuna muda najiona kama mnyama stahili kuishi kwenye hii dunia.
Kwanza mimi nashukuru kwa kuweza kuongea na wewe live, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nasikia stori zako, na kama nilikuwa nakuona basi nilikuwa nakuona kwa mbali, sikupata nafasi ya kuzungumza na wewe. Na kwa bahati nzuri mpenzi wako wa zamani ameweza kunielekeza kila kitu kuhusu wewe. Pole sana kwa maradhi ambayo umeyapata, lakini mimi nakuahidi nitamlinda Radiva hata kama ana maradhi, na nimekubali kuishi naye maisha yangu yote, na nipo tayari sasa hivi kufanya process kwa ajili ya ndoa, kwa sababu ni mwanamke ambaye mimi nilikuwa nampenda before hata ya kuwa na wewe, ingawa hisia zake, mawazo yake, moyo wake vilikuwa ni kwako. Siwezi nikasema kwamba umeipoteza nafasi, yawezekana Mwenyezi Mungu hakutaka hatima yenu iwe pamoja, lakini hatima ya Radiva ilikuwa ni upande wangu mimi. Ndio maana imechelewa kufika, lakini imefika. Haijalishi imechukua muda gani, haijalishi imekosti namna gani, lakini today of the end amerudi mikononi mwangu, na mimi naahidi nitamlinda, nitampenda, nitampa thamani ambayo anahitaji kuipata kama mwanamke.
Hapa ndo unapokaa?
Ah, hapana. Hapa nimekuja tu kusalimia, hapa kuna ndugu zangu. Yeah.
Sawa. Asante bwana kwa kunisikiliza.
Sawa.
Maana muda wangu wa kunywa dawa umefika.
Sawa, uwe na wakati mwema kaka.
Pole ndugu yangu.
Asante. Oh, ndugu yangu. Na changamoto hapa. Nilikuwa na shida na shilingi 200,000. Unipe 200,000 nikuachie vile vitu vyangu pale nyumbani. Mimi niingie kijijini.
Hapana ndugu yangu. Kwa 200,000 sio kweli.
Vile vitu hujui vile yani. 200,000 yenyewe nafanya kwa sababu tuna shida. Nikapa natupa. Basi 150,000.
150,000. Bado upo juu sana.
Ndugu yangu, unataka kunilalia sasa. Wewe una shilingi ngapi?
Ni labda 80,000.
Fanya jiwe moja. 100,000 tu.
Sawa, nitatoa laki. Kwa sababu najua una matatizo.
Asante. Basi baadaye njoo pale tumalize biashara kabisa. Sawa.
Basi poa, nenda, mimi jioni nitakuja.
Jioni? Aya kaka.
Kinachomponza ni jeuri yake. Hii ndo dawa bwana. Hapa tunaweza kuishi sisi wenyewe tuzaliwa hapa da. Nimezaliwa Temeke, nimekulia Temeke. Kama mimi nitaenda wapi?